Kwanza pole sana kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Na asante.
Karibuni sana.
Na ningependa kufahamu kwanza jina lako ni nani na wewe na mzee Samatta mlikuwa mko vipi?
Kwa jina naitwa Rajabu Ali Samatta, ndio mtoto wa kwanza wa mzee Samatta.
Pole sana na msiba.
Asante.
Labda nini chanzo cha kifo cha mzee Samatta?
Chanzo kifo cha mzee Samatta, alikuwa na tatizo la sukari ambayo imemsumbua kwa muda mrefu.
Na labda madaktari walikuwa wanasemaje kuhusiana na afya yake siku mbili hizi kabla ya kifo chake?
Mara ya mwisho kabla ya kupatikana na hili tatizo, mzee alipata safari. Huwa ana taratibu kila baada ya mwaka huwa anaenda kwenye kaburi la mkeo kule Mufindi kwa ajili ya kwenda kuhani na kusoma dua. Sasa alivyotoka hapa kipindi hicho amekwenda kule, alivyorudi akapata changamoto ya miguu. Miguu ikawa haitembei. Baada ya kutokuwa kutembea na miguu ile, ilibidi sasa wadogo zangu wafanye mchakato wa kwenda kumpeleka Kilwa Road, kule kuna hospitali ya polisi. Na yeye alikuwa na kliniki kule. Walivyokwenda kumpima kule ikaonekana sukari iko juu karibu 20. Wakasema hii sukari iko juu inamsababishia mzee mpaka miguu kuto kutembea. Kwa hiyo hatua iliyofuata ikabidi mzee waanze matibabu ya dawa tena. Maana mara ya kwanza tatizo la sukari alianza kutumia zile dawa, baadaye sukari ikaja kuwa katika hali yake ya kawaida. Wakamwambia basi saizi kwa kuwa sukari iko katika hali ya kawaida usitumie tena dawa. Lakini baada ya hizi safari za hapa na pale ndio ikarudi tena changamoto hiyo ya sukari na pressure. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo sukari ilivyoonekana iko juu, basi ilibidi arudi kule kliniki. Kliniki kumpima akaonekana sukari iko juu 20. Kwa hiyo ikabidi sasa pale ndio mzee wamwanzishie dawa. Dawa zenyewe alikuwa akinywa anajisikia vibaya, kula akawa hataki. Matokeo yake wadogo zangu wakaniambia, bana blaza, huku mzee hali ilivyo kwa kweli sio nzuri. Ana changamoto sasa hivi mzee, kuna dawa amempa kula hali. Mimi nikajaribu kuwasiliana nao nikamwambia naomba mumrudishe kule kwa ajili ya kwenda kumpatia vipimo. Kwa hiyo alivyoenda kupatiwa vipimo akamwambia mzee, si zile dawa bado natumia eh? Basi akamwambia basi endelea na hizo dawa. Juzi hali ikawa imeanza kubadilika tena, miguu ndio ikawa haitembei kabisa. Akawa yeye ni mtu wa kulala. Kwa hiyo nikamwambia jamani, naomba basi mumchukue mumpeleke wapi? Hospitali. Akawa mzee hataki, anasema mimi dawa nimekunywa mno, nimefika mahali nimechoka, kwa hiyo mniache. Umeona? Ikabidi sasa mimi, maana mimi ni mwalimu niko Mbeya, ikabidi nimpigie simu mzee niongee naye, mwambie mzee, naomba tafadhali wakupeleke hospitali. Kwa kuwa mzee tulikuwa tunasikilizana, akaniambia sawa, haina tatizo, watanipeleka. Juzi ilikuwa mpeleke jana. Jana bahati mbaya mzee mwenyewe akawagomea kata kata, akasema mimi sasa hivi sitaki kwenda hospitali. Wakawa wameleta madaktari kutoka Kilwa Road. Wale madaktari walivyokuja wakamchunguza, akaambia bana, kutokana na hali hii inabidi afanyiwe rifaa huyu ya kwenda wapi? Kwenda Muhimbili. Kwa hiyo mje mchukue rifaa ya barua kwenda wapi? Muhimbili. Kwa hiyo jana mdogo wangu Mohamed alivyokwenda kule akamwambia bana, kwa kuwa leo ni siku ya Jumamosi hakuna kazi, basi uje Jumanne. Kwa hiyo jana alivyorudi huku jioni, mdogo wangu anaitwa Saidi akaniambia bana blaza, hali ya mzee kwa kweli haiko vizuri. Nikamwambia basi kama haiko vizuri mfanye mchakato wa kumpeleka hospitali. Wakasema basi tukiamka kesho asubuhi tutambeba tumpeleke hospitali. Asubuhi saa 9 saa 10 mdogo wangu anaitwa Saidi akanipigia simu. Anasema blaza, bwana hali ya mzee huku imebadilika. Nikamwambia basi muwasiliane ndugu wote mumbebe mumpeleke wapi? Kilwa Road. Kilwa Road pale kufika pale wakasema mzee hapa sukari imepanda sana. Kinachotakiwa saizi tumpe tu huduma ya kwanza, baada ya hapo ndio tuarify aende Muhimbili. Wakati ameshapewa zile huduma anasubiri sasa gari kwa ajili ya kumbeba kumpeleka kule, ndio mauti ukawa umemkuta.
Na umauti umemkuta muda gani
Muda wa saa 2 saa 3 asubuhi ya leo.
ya leo? Na mzee ameacha watoto wangapi?
Mzee ameacha watoto 7.
7. Na unakumbuka ni kitu gani ambacho ulizungumza naye mzee mara ya mwisho kabisa na alikuambia nini labda kabla ya kifo chake?
Mzee mara nyingi alikuwa anapenda sana utani. Utani wa hapa na pale, kwa sababu kuna siku moja alishawahi kutuambia, bwana, mimi nikifa naomba mnizike na mpira, kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji maarufu na nilikuwa shakuwa mtu mkubwa sana, kwa hiyo mnizike na mpira. Lakini sasa kwa taratibu za dini ya Kiislamu hatuwezi tukamzika na mpira.
Kama mtoto wa kwanza, ni kitu gani ambacho kitakufanya uendelee kumkumbuka mzee mara kwa mara ambacho kilikuwa kinakufanya uwe karibu sana na mzee na familia kwa ujumla?
Yaani kwa ujumla mzee alikuwa na upendo na watoto na wajukuu, hata majirani. Hicho ndio nitamkumbuka mzee, alikuwa na upendo sana. Na alishawahi kutuambia, jamani, mkitaka kuishi duniani humu lazima muwe na upendo na watu wote. Na sisi ndio tumeiga huo upendo.
Na nani ambaye alikuwa anamtazama kipindi chote cha ugonjwa kwa ukaribu kabisa?
Kwa ukaribu kabisa alikuwepo mdogo wangu anaitwa Saidi ambaye ndio alikuwepo hapa pamoja na mama na wadogo zangu hao wengine wawili, huyu mwanajeshi Musini pamoja na huyu mchezaji ambaye sasa hivi hachezi mpira Mohamed, ndio walikuwa mara kwa mara wanakuja kumuona.
Na kikao cha familia jinsi ambavyo mmekaa, labda mmepanga maziko yafanyike lini na ni wapi?
Maziko yatakuwa kesho eneo ambalo alizaliwa linaitwa Kibiti na ni saa 10.
Na msafara kutoka hapa nyumbani kuelekea Kibiti utaanza saa ngapi?
Kwa ratiba tulioipanga kuanzia asubuhi mpaka kwenye muda wa saa 3 kule tutakuwa tumeenda hospitali ya polisi pale Barracks kwa ajili ya kwenda kumwandaa. Baada ya hapo tunategemea kuanzia saa 4 mpaka saa 5 msafara ule utakuwa umefika hapa. Tukishafika hapa kutakuwa na taratibu za kumswalia. Baada ya kumswalia muda wa saa 6 tutaondoka hapa kwenda eneo linaloitwa Kibiti ambako ndio amelala baba yake, na yeye alisema kabisa, mimi nitakapokufa naomba nilale hapa jirani na baba yangu, eneo la Kibiti, wilaya ya Rufiji.
Neno la familia kutokana na msiba huu mzito ambao umeupata ni lipi labda?
Yote tunamwachia Mungu kwa sababu Mungu yeye ndiye muweza wa yote. Kwa hiyo sisi tunamuomba tu Mungu atupe moyo wa subira na uvumilivu, maana unajua mambo ya misiba haya yanakuwaga na changamoto. Wakati mwingine unakuta watu wanagombana, unakuta watu wanafanya hivi na hivi, lakini sisi tumekaa kama wanafamilia, tumesema jamani, tuwe na moyo wa subira, tusubiri, tumzike mzee wetu. Baada ya kumzika, mengine yatafuata baadaye. Tunajadili kuhusu, maana ameacha kuna wajukuu wapo hapa, kuna watu wengine baki wako hapa. Kwa hiyo tutajaribu tukae tunafanya nini kuhusiana na swala la hao walioachwa hapa.
Pole sana.
Asante.
Na tutaendelea kushirikiana kadri ambavyo taarifa zitakapokuwa zinakuja.
Asante.
Tukumbushe jina lako.
Naitwa Rajabu Ali Samatta, mtoto wa kwanza wa mzee Samatta.
Rajabu Ali Samatta amezungumza kama msemaji wa familia.